Bwana, mambo vipi? Kwanza, kampuni ya BRKTZ ni kampuni bora kabisa inayokuletea vitu aina mbalimbali. Kampuni hii inajihusisha kushuti Bongo Flava, Kitchen Party, Sendrofu, vitu vingi alikadhalika. Lakini leo tumekuja tofauti kidogo. E bwana, katika utunzi tulitunga movie moja ambayo ilikuwa na changamoto kidogo. Movie hii bwana itakiwa apatikane nyani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nyani aliweza kupatikana. Alikuwa mbali Dar es Salaam, lakini kwa kuwa movie ilikuwa inahitaji hivyo, tuliweza kumpata. Nyani alipewa script, alisoma script zake, pia alizipitia, akajua nini anakifanya. Lakini baada ya hapo aliweza kumshukuru director kwa jinsi alivyokuwa mahiri na kumwelekeza. Alishukuru sana. Nyani huyo alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa ni mwelewa kwa sababu alikuwa anaishi na binadamu. Baada ya director kumwelekeza, alihitaji basi sawa. Alimuita mshikabu Mike, alisema kazi yangu naanza kuifanya kuanzia sasa hivi. Madirector alianza kumzungumzia kwamba movie hii itakuwa hatari sana. Kadhalika wasanii mbalimbali walizidi kumzungumzia. Ya bwana, nyani huyu baada ya kuona script zake zilikuwa hazijakamilika, aliweza kuichukua aweze kwenda kulala nayo ili apate mwafaka zaidi. Uliza, hivi ni kweli nyani anaweza kafanya mambo kama haya? Lakini nyani huyu aliyoshangaza wengi. Kesho alfajiri alifika mapema sana, akaanza kucheza sini zake. Baada hapo akaanza kupiga movement aina mbalimbali.
Eh? Jionee huruma basi. Jana mle nyuma lingangania mlingangania na nini la janaume?
Kwanza kalivyokondeana.
Eh? Kwa nini lakini? Eh?
Tuendelea kufuatilia kampuni ya BRKTZ, ama ukiingia YouTube andika Bingwa TV Online ama Bingwa Katamwa uweze kujipatia vitu kede kede kadha kadha uweze kufurahia, ila pia usisahau kusubscribe pale chini. E bwana, natumaini utaipenda kwa sababu tunafanya kazi, ila pia usisahau sisi popote tunaingia, iwe Mwanza, iwe Dodoma, iwe Kahama, iwe Mtwara, popote pale tunafanya kazi. Usiogope, piga namba hizo hapo zipo kwenye skrini, usipate shida.
Ili usipitwe na mambo mengi zaidi.